Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, jumla ya kina mama 932,269 waliokuwa wanakabiliwa na changamoto za uzazi pingamizi waliweza kufanyiwa upasuaji salama katika vituo vya afya ambavyo vimeboreshwa na vingine kujengwa upya. Hii inaonyesha huduma za afya ya msingi zimeendelea kuwa mhimili mkuu wa mfumo wa afya nchini na ni kielelezo cha kuimarika, ni kielelezo cha kuaminika kwa huduma zinazotolewa katika vituo vyetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mpaka sasa kwenye mamlaka za serikali za mitaa, Mheshimiwa Rais amefanikisha jumla ya vituo 7414 vya kutolea huduma za afya. Vituo hivi ni vile vilivyokuwepo na vituo vilivyojengwa katika awamu ya sita. Zahanati 6258, vituo vya afya 967 na hospitali zenye hadhi ya wilaya 189. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hii ni ishara na dhamira ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wewe msaidizi wake wa karibu kabisa katika kuhakikisha huduma za afya nchini zinawafikia Watanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa mwaka 2024 jumla ya mahudhurio ya nje yani OPD ni Watanzania milioni 39 wamepata huduma kupitia mahudhurio ya nje. Hii ni sawa na asilimia 79 ya mahudhurio ya waliohudumiwa katika vituo vya kutolea huduma za afya vilivyopo nchini chini ya mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika kipindi cha miaka 4 iliyopita pia tumeshuhudia mafanikio mengine makubwa katika sekta ya afya, ikiwa ni pamoja na uboreshaji na ujenzi wa miundombinu ya afya ikiwemo ukarabati wa hospitali kongwe 48, ujenzi wa majengo ya huduma za dharura yani EMD 87, majengo ya huduma za wagonjwa mahututi ICU 30, pamoja na mifumo ya hewa tiba oxygen plants 21. Vile vile serikali imepeleka shilingi bilioni 17.36 kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma 346 ya zahanati.